Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Tuko live game on kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya B19. Hivyo ndivyo ambavyo wanajiita. Ni mchezo wa aina gani? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu hapa, lakini taarifa kubwa ni kwamba kuna tajiri bwana ameamua kujitolea magari kwa wachezaji wa B19 kama itapata ushindi mbele ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini timu ndogo zinaidiwa ahadi kubwa namna hii kumdondosha mnyama nyuma yake kuna nini? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamalayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie kilichopo bora bora zaidi. Kwa nini uteseke? Masika inakuja hii. Ulale na mabeseni pamoja na masufuria, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Kazi yako ni kununua, usafiri na misumari unatuachia sisi wazee wa hizi kazi. Steven Mapundo, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Mambo yako vizuri kweli kweli?
Mambo yanasonga, Mungu ni mwema, anatusaidia sana kila itwapo leo.
Ndio. Kabisa kabisa bana.
Ya.
Tuko live Simba dhidi ya B19 ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Watu wameahidiwa magari, wanakwenda kucheza kwa jihadi, hasa wachezaji wa timu daraja la kati kama hizi ama madaraja ya chini unaweza kusema wachezaji wake wengi huenda wengine hawajawahi kumiliki magari hata kulingana pia hata na mishahara yao wanaolipwa vitu kama hivyo. Hii inakuwa ahadi kubwa sana kwao.
Ndio. Kabisa.
Kabla hujatazama kikosi cha Simba, kabla hujatazama pia ni nini hasa ambacho tunakitarajia ahadi kama hizi kwenye mchezo kama huu, unadhani nini hasa ambacho kinakwenda kutengenezwa kwenye dakika 90?
Ukiangalia namna ambavyo wameweza kutoa ahadi hizi kwa wachezaji, inakwenda kutengeneza kwanza morali kwa wachezaji, lakini pia wanahitaji wachezaji waweze kujistretch katika eneo lako la mwisho kabisa, kwa sababu wanafahamu kwamba wanakwenda kucheza na giant team, wanakwenda kucheza na timu ambayo tayari ishakuwa na vinasaba vya kulibeba kombe hili.
Yeah. Okay.
Wameshalibeba kombe hili, maanake kwamba akitoka Young African idadi ya kulibeba kombe hili anayemfuatia ni Simba Sports Club.
Okay. Ni Simba Sports Club, yes.
Na Simba amelikosa kombe hili kwa misimu takriban mitano sasa akiwa hajalibeba kombe hili. Kwa hiyo yupo na kila hali ya kuhitaji kuweza kulibeba kombe hili.
Ndio.
Kwa hiyo namna ya kuweza kukabiliana na mtu mwenye uchu wa kuweza kulibeba kombe hilo ni kuhakikisha kwamba unaingia ukiwa na ahadi nzito, unaingia ukiwa una intensity ya hali ya juu, lakini pia kutengeneza confidence kwa wachezaji wako. Kwa hiyo nafikiri kwa ahadi kama hizi zinakwenda kujenga morali na kuweza kushtua wadau wengine kuona kwamba mpira tusiangalie tu katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu peke yake. Kuna timu zinashiriki championship pia zinaweza zikawekewa ahadi, lakini pia zinaweza pia zikawekewa uwekezaji na mambo yakawa mazuri zaidi. Tumeona mataifa yaliyoendelea, kama ukienda kule nchini Spain, ukienda Ufaransa, ukienda Uingereza, unakuta championship inakuwa ina timu kubwa kabisa.
Okay.
Mfano kama Nottingham Forest unaiona mara kadhaa inashuka daraja, inapanda daraja. Ukiangalia timu kama Leeds, ukiangalia timu kama Crystal Palace inashuka daraja, inapanda daraja, lakini ukiangalia bado inakuwa ina uwekezaji, bado inakuwa ina mashabiki, bado inakuwa na endorsement za kutosha zaidi. Kwa hiyo hii sasa inataka kuhamia kwa taifa letu la Tanzania kwa sasa.
Yeah.
Tunaona NBC wamekubali kuweza kuwekeza katika championship, wanawekeza katika ligi kuu. Tafsiri yake ni kwamba wale wachezaji ambao wanacheza championship inakuwa sio kama zamani ulikuwa mpira wa hisani, sasa hivi ni mpira biashara.
Okay.
Kwa hiyo mtu anacheza anajua kabisa kwamba naweza nikawa napata chochote kitu.
Yeah.
Inawezekana kukawa na utofauti wa kipato kwamba anayecheza ligi kuu na anayecheza championship kulingana na miradi ya timu, kile ambacho anakiingiza inawezekana kipato kisio kikubwa sana, lakini ile tu kulipwa inakuwa inatengeneza morali.
Yeah.
Kwa sisi ambao tumecheza hadi ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu, hatukuwahi kulipwa.
Yeah.
Tulikuwa tunacheza kwa kuweza kupenda tu wenyewe, na itokee tu mtu mwenye mapenzi aseme kwamba bana, mechi ya leo mkishinda kuna 30,000 30,000, 50,000 50. Lakini sasa hivi tunaona watu ambao wanacheza championship wanaanza kuthaminiwa na kuweza kuingiziwa ahadi nene kama hizo. Hii inakwenda kutengeneza morale, lakini pia ni mechi ambayo wao wanakwenda kuitumia kama kujitangaza, watu waweze kujua B19 ni timu ya aina gani.
Okay.
Ukiangalia B19 kirefu chake maana yake Boys 2029, 2029. Umeelewa vizuri?
Yeah.
20 29 maana yake 29, kwamba ni boys wa 2019, kwa sababu hii ilikuwa imeanzishwa mwaka 2019 na ni timu ambayo imeweza kuwa na mwendelezo mzuri kwa toka ilipokuwa imeanzishwa, kuanza madaraja ya chini mpaka kufika ligi daraja la kufika kwenye championship. Maana yake ni kwamba imepanda kwa haraka sana, kwa sababu ukiangalia kutoka 19 mpaka leo tunazungumzia 2026, ni kuna takriban miaka 7 tu hapo. Kwa hiyo ina maana wana wastani wa kupanda madaraja katika kila daraja kwa miaka miwili miwili, kwa sababu ukianza ligi daraja la 4, ukienda ligi daraja la pili, ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, ligi daraja la pili, championship, ina maana kwamba wana wastani kila baada ya miaka miwili kuweza kupanda daraja. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kina progress nzuri sana, na wanapokwenda kukutana na Simba kuweza kujiwekea ahadi kama hizo imekuwa ni kitu ambacho kinatengeneza mazingira mazuri zaidi na rafiki kwa upande wao.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo B19 wamewekewa ahadi kubwa kweli kweli ambayo wakipata hiyo basi huenda wengine wakatengeneza historia kwenye maisha yao baada ya kukutana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri Steven Mapunda, ni wakati sasa wa kutazama ni mchezo wa aina gani sasa kwa pande zote mbili, kabla hatujaenda pia kutazama kikosi ama vikosi ambavyo vitakwenda kuminyana wakati huu.
Mi nategemea kwenda kuona mpira ambao utakuwa na balance ya upande mmoja. Hautaweza kubalance pande zote mbili. Simba atakwenda kudominate kwa kiwango kikubwa zaidi mchezo huu kwa sababu Simba kwenye ligi kuu nafikiri yuko nafasi ya 4 mpaka hivi sasa. Lakini akiwa yuko chini kwa idadi ya michezo, akiwa ametanguliwa mchezo mmoja na Yanga, lakini pia akiwa ametanguliwa michezo takriban 6 na JKT Tanzania ambaye yuko nafasi ya pili na alama zake 28 kama sikosei, wakati Young Africa ilikuwa na alama 30 na 34, 32, wakati yeye Simba akiwa bado amesalia katika zile alama ambazo ukitoa 5 maana yake ni kwamba anakuwa na alama 27. Umeona? Kwa hiyo Simba amekuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu kwenye ligi mpaka sasa yuko nafasi ya 4 akiwa ametanguliwa na Young African. Na ukiangalia ana kila sababu ya yeye kuweza kujitutumua kuweza kupata alama. Lakini ukija kumwangalia upande wa B19, yeye kwenye ligi ya championship yeye anashika nafasi ya 13 katika timu 16. Kwa ukiangalia intensity ya hizi timu mbili, upo championship, lakini pia hata kwenye top 10 haupo. Umeelewa vizuri?
Haupo, uko nafasi ya 13.
Upo nafasi ya 13.
Yaani nyuma yako umewacha watatu.
Umewacha watatu na bado upo kwenye kujipapatua kushuka daraja, kwa sababu ina maana kwamba eneo alipo yeye ni eneo la hatari zaidi, kwamba anaweza msimu ujao asiwepo tena championship. Kwa hiyo anajipambania kuweza kusalia katika ligi husika, sio kupanda kwenda ligi kuu. Kwa hiyo unakwenda kuona intensity mbili tofauti, kwamba Simba Sports Club ipo katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya B19 kuliko B19 kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba Sports Club. Hatusemi kwamba haiwezekani, kwa sababu kwenye mpira chochote kinawezekana, Lakini tukiangalia kimakaratasi tunaona kabisa kwamba B19 yupo chini zaidi kwenye uwezekaniko wa kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba Sports Club.
Kinawezekana, yes. Bana, hizi ahadi nimepata somo kidogo, kumbe kuna wakati wakiona kabisa bwana wewe huwezi kupigana na mkubwa, wanakuwekea ahadi za uongo ili upambane tu, lakini wanajua kabisa haiwezi kutimia. Yaani kwa mfano leo hii mimi Cisco niekewe milioni 800 ama bilioni 1 niambie nimpige ndugu yangu Twaha Kiduku ama Hasani Mwakinyo, sikuwa ni ndoto za Alinacha. Wanakuwekea hizo fedha kwa sababu wanajua huwezi kumpiga Twaha Cisco. Huwezi hata iweje. Ndio maana
Na katika hilo nikukumbushe tu msimu wa mwaka 1993 ambayo inasemekana kwamba Simba alicheza ile kombe la Abiola fainali, ambalo kipindi hicho ambao mpaka leo walikuwa wanatamba nalo fainali, lakini imesaulika baada ya kucheza fainali msimu uliomalizika. Ule msimu kipindi hicho Azim Dewji ndo alikuwa ndo mdhamini wa Simba. Alikuwa amewaahidi wachezaji wake magari. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Aliahidi magari kwamba bwana, mkiwafunga wale wa Ethiopia mnachukua nini? Mnachukua gari kila mchezaji. Mwaka 1993 sisi hapo. Yaani kumbuka hapo kipindi hicho barabara hii ya nani ya Kimara hii nyembamba, yanapita magari ya kuhesabu kwamba gari la mzee fulani lishapita, la mzee fulani lishapita. Unaelewa? Wachezaji wa Simba waliahidiwa magari.
Lakini sasa wataalamu wa mambo na wazee wa hizi kazi wanakuambia kwamba baada ya kuona kwamba Simba inawezekana akafanya kweli uwanja wa nani wa Uhuru pale, bosi akaenda akapindua meza. Umeona bwana, akaenda upande wa pili akaongeza morali ili wafungwe asije akatoa zile gari. Simba akapoteza.
Historia hiyo hatari kweli kweli, na ndiyo kinachotokea kwa B19.
Hiyo ndani ya historia.
Unajua kabisa B19 ni mgonjwa kwenye ligi yao kule. Manake wewe unashika nafasi ya 13.
Ndio.
Alafu unakutana na mnyama Simba, mnyama wa kimataifa.
Ndio.
Watu wanakuwekea magari. Tego.
Na wakiona mzee dakika ya kwanza pa kama Kasari yupo golini karuhusu goli. Dakika ya 16 pa goli la pili. Hiyo magari tutatoa wapi?
Lazima meza ipinduke.
Wanazunguka upande wa pili tu. Bwana nyinyi inakuaje mbona mna tuwafunge?
Bana, hebu tutazame sasa kikosi cha mnyama ambacho nahisi kinaweza kwenda kuwakilisha vyema wanasimba wote Tanzania na wasio nje. Unanipata uzuri kuelekea kwenye huu mchezo.
Ndio.
Unafikiri ni kikosi kipi ambacho mwalimu amekiamini na nini hasa ambacho kinakwenda kumpatia?
Kwa sababu kwa sasa hivi Simba wameweza kuwa na maingizo mapya ambayo kidogo yameweza kukliki katika mfumo. Tunaona kuna Anicet Oura, tunaona kuna Libasse Gueye, tunaona kuna Ino Lwemba, tunamuona Clatous Chota Chama, tunamuona Tule.
Yeah.
Hawa wachezaji wote wamekuwa wameongeza namba katika kikosi kipya cha Simba. Naweza kusema kikosi kipya kwa sababu hawakuwepo, wamechukua nafasi za kina Jean Charles Ahoua, wamechukua nafasi za kina Kibu Dennis na wengineo ambao wakina Desi Mukwala ambao wameondoka. Kwa hiyo wao wamekuja wamereplace nafasi zao, wamepata hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini mwalimu ataingia na kikosi hicho kwa maana gani? Si kwenda kuwatisha wa nani B19, ni kwenda kutengeneza rhythm ya timu, kufanya game fitness iweze kuwa nzuri na waweze kuwa na game time ya kutosha wachezaji na kuweza kutengeneza familiarity.
Yeah. Okay.
Inawezekana akafanya kukawa na mabadiliko, wakaanzia benchi wakaingia, kukawa na rotation ya namna hiyo, lakini sioni mwalimu akitoka nje ya kile ambacho kwa sasa ameanza kutengeneza kama msingi. Naona Kasari akiwa anakwenda kusimama golini, lakini namba 2 namuona Shomari Kapombe, namba 3 namuona Anthony Mligo, alafu 4 na 5 pale kama kawaida Lucien Dero pamoja na Tule, kwa sababu hakuna center back mwingine, waliokuwepo wote ni majeraha.
Okay. Yes. Okay.
Hawa ndo center back waliobaki na ukiangalia nafasi za kiulinzi wanakuwa na muda mrefu wa kucheza, kuumia inakuwa ni mara chache sana.
Ambao wako fiti. Sawa.
Kwa hiyo wanawezekana wakacheza hao wawili. Lakini pale katikati namuona Yusuf Kagoma akiwa na utawala wake, lakini pia namuona na Maodo Kante akiwa na utawala wake.
Yes.
Lakini pia katika eneo la juu pale ninamuona Anicet Oura akicheza pembeni pamoja na Libasse Gueye, lakini pia pale katikati nikiwa namuona Ino Luemba akiwa amesimama pale katikati. Lakini pia sioni nafasi ya Salum Mwalimu, ya Suleiman Mwalimu kwa sababu tayari ameshakumbwa na adhabu.
Yes.
Ile adhabu inakwenda ku play hadi kwenye kombe la FA. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ya kwanza, amefungiwa mechi 3. Kwa hiyo tayari ni mechi ya kwanza anakwenda kuikosa, zinabaki mechi 2.
Mechi mbili, okay.
Kwa hiyo naona wakienda kucheza na Ino Luemba na wakiwa hawana namba 9 mwingine kwa sababu Jonathan Sowah tayari ameshapata adhabu ndani ya klabu wakiwa katika uchunguzi. Kwa hiyo sioni nafasi yake, lakini Ino Luemba namuona akienda kutumika kama namba 9 wa mchezo wa leo.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunatamba kweli kweli kukupatia uchambuzi mzuri wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na B19. Jina langu naitwa Cisco, lakini Bat Quality pia ipo vizuri na ipo kwa ajili yako. Masika zinakwenda kuanza, hakikisha unafunika nyumba yako vizuri kweli kweli na bati nzuri kutokea kwetu. Piga simu nambari 0715 186672 ni 0715 186672. Ukiezeka vizuri basi pia nawe utaishi vizuri. Jina langu naitwa Cisco, itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila alika, maasalam.